Karibu katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi, sehemu ya 13. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi yetu. Karibu. Ile naingia tu, nilimuona mama mkwe pamoja na baba mdogo wamekaa kwenye mkeka. Sikushangaa hata kidogo. Haraka nilirudi nyuma, nilitoka nje. Suzi naye hakushangaa, alitoka nje haraka na kunifuata. Suzi, vipi, mbona unatoka nje haraka hivyo? Aliuliza yule mganga akiwa ndani. Sikusimama pale nje, nilitimua mbio mpaka barabarani. Suzi alinifuata kwa nyuma naye. Shoga, mbona unitia pressure hivyo jamani? Suzi aliniuliza. Tuondoke hapa, hapafai kabisa, nilimwambia. Hapana, tusifanye hivyo, tutulie sehemu tena hapa hapa. Wakitoka wao sisi tunaenda, aliniambia. Nilikubaliana na wazo lake. Tulisogea pembeni kidogo na kusimama. Shukuru Mungu hawajakuona. Hivi ungekuona unadhani ingekuwaje? Yaani acha tu. Na walivyokuwa na roho mbaya, sijui ingekuwaje jamani, nilimwambia. Hazikupita dakika nyingi nilimuona mama mkwe na baba mdogo wakitoka kwa yule mganga. Tulikuwa tumejificha nyuma nyumba moja iliyokuwa mbele yetu. Walitupita bila kutuona. Baada ya wao kutoka tu, tuliingia kwa yule mganga. Kilichokuwa kinawakimbiza nini? Mganga alituuliza. Wale wateja wako hatukutaka kabisa watuone. Kwani mnawajua? Ndiyo, ni wako wa shoga yangu hapa. Okay, sawa, tuachane nao. Naomba mniambie shida yenu iliyoleta hapa. Shida yetu ni ile ile ya siku zote mganga. Shoga yangu hapa anataka kusafishwa. Ana mimba asiyoitaka kabisa. Hivyo anahitaji umsaidie kuitoa. Umesema wewe ni mkamwana wa wale wateja wangu? Aliuliza mganga. Ndiyo, nilijibu kwa uoga jamani. Kama ndio hivyo, naomba kabla sijakufanyia lolote lile, niambie ukweli wote. Kwa nini unataka kuitoa hiyo mimba? Niliuliza. Kesho wananifungisha ndoa ya kimila na masharti ya mila yao wananiambia sitaki kuwa na mimba ya mtu mwingine, na mimi nina mimba ya mtu mwingine. Shoga, ulitoka nje ya ndoa? Suzi aliuliza kwa hamaki. Na ipo hivyo, shoga yako hakutoka nje ya ndoa, bali ana mimba ya fisi, aliongea yule mganga. Fisi? Suzi aliuliza tena kwa mshangao. Sio fisi mnyama kama unavyofikiria wewe, aliongea mganga. Alinigeukia na kunishika mkono wangu. Mtihani uliokuwa mbele yako ni mkubwa sana, lakini usijali. Nitakusaidia ikiwa unaweza kufanya yale nitakayokuagiza. Ukifanya vizuri kwa 100%, basi hakuna baya lolote litakalokutokea, aliniambia yule mganga. Niko tayari kwa lolote, niambie chochote kile, niko tayari kufanya ili mradi mimba yangu isije kadhurika na kuharibika kwa ndoa yangu na maisha yangu. Kama utakuwa tayari kwa lolote, mimi nashukuru. Nitachokifanya mimi ni kuitoa hiyo mimba kwa muda. Wakati unafunga ndoa ya kimila na utakuwa na mimba, hivyo hautadhurika na baya lolote lile. Na ndoa ikiisha, mimba yako itarudi pale pale, aliniambia. Mbona sielewi? Usichokelee hapo ni nini? Kuna kitu inabidi ukifanye leo usiku. Kitu hicho ukikifanya mimba yako itatoka kwako, lakini baada ya ndoa yenu itakupasa ufanye tena, na ukifanya tena mimba yako itarudi kwako, aliniambia. Ni kitu gani hicho cha kufanya? Lakini kabla sijakwambia, naomba uchukue maji yale pale konani kaoge. Ile ni dawa. Kaoge vizuri kisha njoo hapa, aliniambia. Bila kubisha, nilisimama na kwenda konani, nilichukua ile maji na kwenda kuoga. Rafiki yako kadhamiria kweli kuitoa hiyo mimba? Yaani bila maswali yote ameenda kuoga yale maji. Nilimsikia mganga akimwambia Suzi wakati natoka kuoga. Kwani ana madhara? Nilimuuliza. Hapana, hayana madhara, alinijibu. Kwa ishara ya mkono alinitaka nikae karibu naye. Nilisogea kweli na kwenda kukaa naye. Mimba yako nitairudisha kwa fisi aliyokusafisha, na ukimaliza ndoa yako nitairudisha tena kwako. Sijakuelewa. Aliyekupa hii mimba si yule fisi ambaye walisema anakusafisha na kukuondoa mikosi? Ndiyo, ni yeye. Basi mimba nitairudisha kwake, na ndoa yako kimila ikiisha nitairudisha tena kwako. Itawezekanaje? Na mbona rahisi hivyo? Kwa kuwa kesho ni siku ya tukio, basi usiku wa leo inabidi ukalale na Gabi.
Ambaye nadhani ndio alikuwa fisi wako. Na utakapolala naye mimba yako itaenda kwake bila yeye kujielewa. Na sherehe itakapoisha itabidi ukalala naye tena ili kuichukua ile mimba yako. Hili lilikuwa jipya kwangu jamani. Nitaweza kulala na Gabi usiku wa leo jamani? Mbona itawezekana? Nilimwambia. Aisee, jitahidi iwezekane unajua. Kama unajipenda na unaipenda ndoa yako, jitahidi ukalala na Gabi usiku wa leo. Ukishindwa maana yake unakwenda kwenye ndoa ukiwa na hiyo mimba. Na kama utaenda na mimba, kitachokupata ni kitu hatari sana unajua. Utajuta kuzaliwa na utajuta kuujua ule ukoo. Maana dawa zenyewe za ndoa ya kimila wamekuja kuchukua kwangu. Ni dawa hatari sana zenye matambiko ya kutisha unajua. Kwa hiyo ili kujiokoa, jitahidi usiku wa leo ukalale na Gabi. Lakini mganga, kwa nini usimtoe tu hiyo mimba hapa hapa ikaisha? Kwa nini unaenda kumpa mtihani kwa kwenda kulala na mtu ambaye asiyekuwa mpenzi wake na ulishavurugana? Suzi aliuliza. Ningekuwa na uwezo ningeitoa hapa hapa na habari ikaisha. Lakini hii mimba sio ya kawaida, ni mimba afisi, mtu aliyepewa kumsafisha. Kuitoa ni hatari sana. Njia pekee rahisi ni hii hapa niliyomwambia. Kishingo upande nilikubaliana na ile maelezo yake jamani. Fanya juu chini leo ukalale na Gabi. Usalama wako uko kwenye kulala na Gabi, aliniambia. Alinipa dawa nyingine na maelezo yake. Aliniambia kabla sijalala na Gabi, yanipasa ni usafishe uke wangu jamani. Asante, nilimjibu. Nilifungua pochi yangu na kutoa noti tatu za 10,000 10,000 na kumkabidhi. Lakini mganga alikataa kata kata. Aliniambia nitamlipa baada ya matatizo yangu kuisha. Hivyo tuliagana na kuondoka. Nilirudi hotelini. Nilimkuta Sam akiwa ananisubiri. Ilibaki kidogo tu nikupigia simu ujue. Kuna tatizo kwani? Hakuna tatizo. Nilitaka twende nyumbani tukaangalia maandalizi ya harusi yetu unajua, aliniambia. Nilitikisa kichwa kumkubalia tu. Pale pale niligeuza, niliingia kwenye gari lake na safari ya kwenda nyumbani kwao ikaanza. Tulifika, tulikutana na watu wengi wakiwa na pamba. Nyumba yao ilipendeza sana jamani. Ilikuwa na mapambo ya kila aina. Karibuni, mama mdogo alitukaribisha. Asante, nilimjibu. Alimsogelea na kunishika mkono. Alimwomba Samu anizungushe maeneo ya pale pale nyumbani. Samu alinikubalia ila naye alitaka kuongozana nasi. Hivyo tuliongozana. Moja kwa moja tulielekea eneo lililoandaliwa kufungiwa ndoa. Hapa ndipo mtakapofungia ndoa, aliongea mama mdogo. Na pale mlipokunja miti ni nini? Aliuliza Samu. Pale ni sehemu ya dawa. Dawa za kiukoo na misimu yetu ya ukoo iko pale. Na kabla ya kuja kufungishwa ndoa hapa, mtapitishwa pale kwanza. Mkiwa mnapita pale, mizimu itawapa baraka zao. Lakini kitendo cha kupita pale ni kama kula agano la kitamaduni. Na kama kati yenu kutakuwa na kitu kibaya, basi agano atakalokula pale kwa kupita pale litamdhuru na kumsumbua maisha yake yote. Na ndio maana wanasemaga kama una mimba au na kama una baya lolote ile, useme mapema, aliongea mama mdogo. Okay, sawa, alitikia Sam. Mama mdogo aliendelea kutuzungusha, lakini jioni tuliongozana na Sam kurudi tena hotelini. Kila kitu kimeshakamilika. Kesho ndoa itafungwa na utakuwa mke wangu rasmi, aliniambia Sam. Alinisogelea na kunibusu jamani. Ni kweli, baada ya mahangaiko usiku na mchana, hatimaye tunaenda kuwa mke na mume. Na baada ya ndoa ya kimila hakuna kitakachotutenganisha. Iwe jua iwe mvua, vyote vitapita, lakini hatutayumba, aliniambia. Aliongea hayo, lakini akili yangu ilikuwa mbali mno. Nilikuwa nawaza nitawezaje kulala na Gabi usiku ule. Majira ya jioni nilitoka chumbani kwangu, nilichukua simu yangu na kuzunguka nyuma hoteli. Nilimpigia Gabi, lakini simu yake ilikuwa haipokelewi. Kwa nini hapokei simu? Nilijiuliza. Lakini wakati najiuliza hayo, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Nilifungua na kuusoma. Naomba nitumie SMS, niko kwenye kelele sana. Ulisomeka ujumbe ule vile. Uko wapi? Kuna swala muhimu nataka tuonane, nilimjibu. Nimesafiri mara moja, niko Njombe huko. Ulisomeka vile ujumbe ule jamani. Oh, maskini ya Mungu. Simu yangu ilianguka chini, iliishiwa nguvu. Nilijikuta nimekaa chini bila kuelewa. Kwa sekunde kadhaa nilitulia pale. Ubongo wangu ulikuwa hovyo na hata ulichokuwa ukiwaza hata mwenyewe sikuelewa kabisa. Nimekwisha, nilijikuta nikitamka maneno yale. Kinyonge nilisimama na kurudi ndani. Nilimkuta Samu akiperuzi simu yake jamani. Kurudi katoa simulizi nyingine unajua. Ni nzuri, inaitwa Limung'unya. Sogea hapo uisome, aliniambia. Alinishika mkono na kunisogeza karibu yake. Huyu jamaa simulizi zake ni nzuri sana ujue. Mbona kama naongea peke yangu? Aliniuliza. Alinigeuza na kunitazama machoni.
Uko sawa? Niko sawa, nilimjibu. Sura yako haionyeshi kama uko sawa. Yaani ni kama vile umepewa taarifa mbaya. Aliniambia jamani. Oh. Hapo sasa. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Lakini pia ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na simulizi zote tunazoziweka hapa ndani ya YouTube channel yetu. Kwa lolote lile unaweza kunitafuta kupitia 0713 88 23 52. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Na usiwe. Ciao.